Halo?
Yes, hello.
Halo?
Habari ya leo mami?
Nzuri sana.
Ni Okumu hapa kutoka ndani ya Radio Maisha.
Asante kunipigia.
Uko mzima lakini mami?
Niko salama
Ulikuwa umenitumia ujumbe ukasema kwamba kuna jambo ndani ya Sizikwi Nayo.
kabisa.
Jambo lako ni gani mami?
Mimi nilizaliwa na baba na mama.
Yeah.
Baadaye baba wakaachana na mama.
We ulizaliwa katika familia ambapo kulikuwa na mama na baba.
Naam.
Lakini baadaye mama na baba wakatengana.
Ya.
Wakati wakitengana ulikuwa na miaka mingapi?
Labda miezi kadhaa, sikuwa nimefika hata mwaka.
Kwa hivyo wewe ulikuja kujua baadaye kwamba mama na baba walitengana.
Ya.
Mwanzo uko na miaka mingapi?
Niko na miaka 24.
Uko 24 years old.
Naam.
So wewe ulibaki na baba ama ulienda na mama?
Nilienda na mama.
So mama ndio baadaye alikuja kuambia kwamba ndoa yake ambapo wewe ulizaliwa ilivunjika.
Na hata sikujua kupitia mama.
Yaani mamako alikuficha.
Naam.
Ulikuja kujua kupitia nani?
Kupitia kwa shosho, tulikuwa tumeenda huko Matanga na ukawa watu wa familia babangu wamekuja na wakaniita kando, ndio wakanielezea.
Yeah. Yeah.
Hapo ndio nilijua.
Huyu ni shosho mzaa baba mzaa mama?
Za mama.
Mzaa mama.
Ya.
Sasa wakati wa matanga ndio watu kutoka kwa babako wakakuita wakakuambia kwamba unajua we babako ni fulani fulani.
Naam, hapo ndio nilijua.
Na huyu babako bado yuko hai?
Yupo.
Mama yuko hai pia?
Mama yuko hai.
So mama aliolewa kwingine?
Baada ya kuachana na babangu, mamangu alienda kuoleka kwingine penye tuko hadi saa hii.
Yeah. Kwa hivyo sasa hivi penye huko kuna baba wa kambo.
Ya.
Na wakati ukiambiwa kwamba babako si huyu ambaye unaishi naye, ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa darasa la 8.
Ulikuwa class 8.
Ya.
Na ulikuja ukamuuliza mama labda?
Naam, nilimwambia nikamwelezea watu fulani walikuja wakaniambia baba yangu ni fulani, hapo ndio tukaanza kujuana na babangu.
Yeah. So mama ulipomweleza alijihisi vipi, na je alikubali kwamba huyu anayekulea si babako mzazi?
Ya, alikubali.
Yeah.
Hakukuwa na shida, but alikuwa mgumu kukubali mimi niende nijuane na babangu.
Na baba wa kambo, mpaka wakati unajua babako mzazi alikuwa anakupenda baba wa kambo?
Naam, nilikuwa najua huyo ni babangu, hakuwahi kunitenga juu mimi si mtoto wake, niliishi kujua ndio babangu.
Wewe ulikuwa unaishi ukijua ni babako, lakini alikuwa anakupenda, mapenzi yake kwako yalikuwa vipi?
Alikuwa mkali lakini alikuwa mzuri, alinipenda hivyo hivyo.
Oh, alikuwa mkali lakini majukumu yake kama baba kwa maisha yako alikuwa anatekeleza.
Naam.
Na hukuwahi kuwa na shaka kwamba labda si babako mzazi.
Yeah.
Na labda kuna ndugu zako wadogo zako ama kuna wakubwa zako ambao pia mlikuja nao katika hii ndoa mpya ya mama, ama wale wadogo zako ambao wamezaliwa na huyu baba wa kambo?
Kwa babangu nilikuwa peke yangu.
Yeah.
Then mamangu akakuja huku ndio akapata wengine wenye ni ndugu zangu watatu nyuma.
Oh, hao sasa ndio wanakufuata.
Yeah.
Na kabla ujue kwamba huyu baba wa kambo si babako mzazi, ukiangalia mapenzi yake kwako na mapenzi yake kwa ndugu zako yalikuwa yako sawa, ama kuna wakati ulikuwa unahisi kwamba labda unabaguliwa?
Aya, alikuwa sawa hadi saa hizi.
Alikuwa tu sawa.
Yeah.
Sasa shida iko wapi? Maana umekuja ndani ya Sizikwi Nayo. Shida iko wapi mami?
Sasa vile baba aliniacha nikiwa mdogo, vile alitengana na mama, baadaye nikakuja kukutana naye darasa la 8.
Yeah.
Hapo akaniahidi atanipeleka shule.
Yeah.
But hakutimiza, alinidanganya hivyo kuingia form 1, alinidanganya hivyo.
Yeah.
Ikabidi mama mwenyewe ameshughulika tena, baadaye akajirudisha.
Yeah.
Akaniambia after form 4, akaniambia atanipeleka college. Tena akanisaliti hivyo, hakunipeleka. Babangu naye wa kambo na yeye pia akatoroka.
Baba wa kambo akatoroka.
Pia yeye akatoroka kwenda Nairobi, kakataa kupiga simu.
Hebu tulia kidogo.
Wakati ushajua kwamba babako aliyekuzaa yuko hai na si huyu ambaye unaishi naye, mama alikuintroduce kwa babako ambaye amekuzaa
Yeah.
na akakubali kwamba atachukua majukumu ya kukusomesha unapoingia high school.
Yeah, alikubali lakini baadaye hakutimiza.
So wakati haya yote yanafanyika bado ulikuwa unaishi na mamako na baba wa kambo, sio?
Naam.
Na babako wa kambo alikuwa amefahamu kwamba sasa umejua kwamba yeye si aliyekuzaa.
Naam, anajua sasa.
Alikuwa ashajua. Na wakati alijua, reaction yake ilikuwa ni gani?
Alikubali tu.
O, yeye pia hakuwa na shida.
Alikubali.
Na kwa nini babako wakati unaishi na baba wa kambo na babako aliyekuzaa anatoa ahadi kwamba atakupeleka high school, baba wa kambo yeye alikuwa anasemaje?
Wakati huo alikuwa ametuacha kuwa anapiga simu nyumbani.
Oh, alikuwa ameenda kufanya kazi Nairobi ama alikuja Nairobi kufanya kazi?
Ya, alikuja Nairobi kufanya kazi, kapotea huko.
Sasa nyinyi mlikuwa mmebaki na mama na ndugu zako wadogo.
Naam.
Na alikuwa anatuma pesa nyumbani za matumizi?
Hata simu pekee hakuwa anapiga.
Hakuwa anapiga simu. Na labda mkiuliza mama alikuwa anasema shida iko wapi?
Mama alimfumania na mwanamke Nairobi. Alishtukiza tu, ilikuwa safari ya kushtukiza kwenda kuona ni nini mbaya na yeye, akamfumania na mwanamke.
Oh, so baada ya kwenda Nairobi akawa azungumzi, apige simu, hakuna mawasiliano. Mama alifululiza mpaka Nairobi. Na alipofika Nairobi akamfumania baba wa kambo akiwa na mwanamke mwingine kwenye nyumba.
Naam.
We, sasa umesema kwamba mamako aliwajibika, alipambana mako ukamaliza form 4.
Yeah.
Na as we speak right now, uko wapi? Uko kwa mamako, kwa baba wa kambo, ulienda kwa babako ambaye amekuzaa, ama uko wapi wewe?
Babangu hakunizaa vile alinisaliti, nilikataa mambo yake tena. Sasa
Vile alikataa kukupeleka college, ulikataa mambo yake.
nilikataa, sitaki tena kurudiana na yeye, atanisaliti tena.
Sasa muda huu uko unaishi na nani? Uko wapi?
Niko Kisumu, nilienda kufanyia kazini yangu kazi ya kumngojea mtoto.
Oh, sasa hivi kazini yako amekuajiri kama mfanyikazi wa nyumbani.
Naam.
Na huu kazini yako ukizungumza naye, je, ana dalili zozote za kwamba anaweza kukusupport uende college labda?
Hapana.
Na mama yuko wapi?
Mama yuko nyumbani Vihiga.
Yuko Vihiga. Walirudiana na baba wa kambo?
Anapiga tu simu lakini hakuji nyumbani.
Lakini wanawasiliana. Sasa ndugu zako wadogo, nani ambaye anawashughulikia? Baba anatuma pesa nyumbani? Baba wa kambo anatuma pesa nyumbani?
Nyingi yenye anatuma ni 3000. Sasa mamangu ndiye anashughulika tu.
Anatuma 3K nyumbani kila end month.
Nyingi yenye anatuma mwisho wa mwezi ni 3000 peke yake.
Hey, na hajawahi rudi toka ameenda Nairobi.
Naam.
Ni miaka mingapi sasa hivi?
Nikiwa darasa la sita, I think over 8 years.
Over 8 years sasa hivi.
No, not 8 years, 10.
Over 10 years.
Naam.
Na bado wako kwenye ndoa ama waliachana na mamako?
Ni simu tu, bado ako kwenye ndoa.
Lakini harudi nyumbani.
Naam.
Mama vile aliwafumania alirudi tena kuangalia kama labda waliachana.
Hapana, aliachana nao.
Miaka 10 baba wa kambo hajawahi rudi nyumbani.
Naam.
Kila mwezi anatuma 3,000. We.
Sasa shida yangu ni mimi na sijawahi kuwa kwenye mahusiano yoyote, nahisi kwamba mwanaume mwenye nitapata atanisaliti kama baba yangu wote wawili.
Yeah.
Hiyo ndio shida yangu sasa.
Sasa ndani ya Sizikwi Nayo siku ya leo nasema kwamba ungependa ushauri kwa sababu uko na miaka 24, hujawahi kwamba katika mahusiano na mwanaume yeyote,
Sijawahi.
na unahofia kwamba ikitokea umeingia kwenye mahusiano huyu mwanaume anaweza kuwa na tabia za babako mzazi na babako wa kambo.
Huwa nahisi hivyo.
Na katika hii miaka 24 hujawahi kabisa kukutana na mwanaume kimwili?
Sijawahi.
Hakuna hata mwanaume ambaye uko naye kwenye mahusiano labda ya kuzungumza kwa simu, kwa WhatsApp, kwenye mitandao ya kijamii?
Hakuna, naogopa.
Lakini kuna wanaume ambao wanajaribu kukurushia chambo, sio?
Yeah.
Kuna wakijaribu kukutongoza unawaambia nini?
Nawakataza.
Unawakataza. Na kwa akili yako umewahi tamani kuwa na mwanaume katika maisha yako?
Yeah, nafika mahali natamani labda niko kwenye mahusiano, but nafika mahali roho yangu inaogopa.
Unaogopa kutokana na kile ambacho umeona mamako amepitia. So ndani ya Maisha Jioni, ndani ya Sizikwi Nayo, ungependa tukutafutie mshauri nasaha, ungependa tukushauri?
Ushauri.
Unatamani kuwa na familia mami? Lakini uoga ndio uko nao.
Naam.
Umesema kabisa kwamba wewe katika miaka 24 ungali uko bikra.
Naam.
Hujawahi kabisa kukutana na mwanaume kimwili.
Sijawahi.
Lakini kuna muda unatamani. Uko na marafiki wa kike labda?
Eh.
Wakati unazungumza na wao na wao wanakuambia kwamba labda wao kuna boyfriend, wewe uko single, wewe unajihisi vipi mami?
Najihisi vibaya, huwa sipendi hiyo mawasiliano ya boyfriend, sipendi.
Hayo mazungumzo wakianzisha huwa wewe inakuturn off. Kutokana na uoga ambao uko nao kwamba baba wa kambo ametenda mama, babako mzazi amekutenda. Okay mami, umefika pazuri.
Naam.
Nitakutafutia mshauri nasaha.
Ya, asante.
Lakini pia sikiliza maoni ya wasikilizaji, eh?
Asante.
Na usikate tamaa maishani. Sawa sawa.
Sawa.
Your cousin anakulipa vizuri?
4,000.
Anakulipa 4,000 ama anakulipa 400?
4,000 kwa mwezi.
Na unalinda watoto wangapi?
Ni mmoja tu.
Umesema umefanya mpaka form 4, eh?
Eh.
Ulipata alama gani?
C minus.
Ulipata C minus. Na ulikuwa na ndoto ya kusomea nini?
Nilikuwa nataka kwenda fashion and design.
All right. Ikitokea kwamba kuna mtu ambaye anaweza kukusaidia, labda itakuwa sawa kwako.
Nitashukuru.
Utashukuru, eh?
Naam.
Na kama ni usaidizi, iwe ni usaidizi wa aina gani? Tukiweka pembeni mshauri nasaha.
Labda kazi yenye itanilipa vizuri, at least nisaidie ndugu zangu.
All right. Sawa mama. Niko na namba yako, tutawasiliana, eh?
Asante. Asante kwa kunipigia.
Hii uweze ukazikwa nayo.